Naam, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba u mzima wa afya na kualika tena katika makala ya Wimbi la Siasa. Nampokea hapa Tabaro Rwigimba, ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa za kimataifa na Afrika ya Kati na Mashariki. Tunazungumzia kuhusu usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tabaro, habari za wewe na karibu hapa Iyamba Lyetú TV.
Nipo salama kabisa,
Unanipata kwa hali faswa?
nakupata kabisa mzuri sana.
Naam, tunazungumzia leo kuhusu siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko na kule kuna ripoti za majeshi kutoka Uganda, kutoka Rwanda ambayo yanaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini. Kwa leo kuna taarifa lukuki kwamba karibuni askari 300 kutoka Rwanda wameshapatikana Kivu Kusini. Vipi uchambuzi wako, mtazamo wako, ushauri wako kwa serikali ya Kongo, kwa majeshi ya Kongo, kwa Rwanda, kwa Uganda? Karibu.
Mbo, ndugu yangu kabisa, unaona Rwanda ni watu ambao wanapenda kuharibu Kongo ovyo ovyo, sababu ya machimbo. Hiyo machimbo ndiyo wanahitaji, na mpaka hivi Rwanda inataka kuingia. Njo nilitaka nikuambie kwa leo, iko karibuni, muwe tayari kabisa, majeshi iwe tayari pale Goma, wanataka watokee pale Kisenyi. Haiwezi pita hii mwezi wala mwezi wa 12, sijui kabisa. Na unaona wanataka waingie kabisa moja kwa moja kabisa, sababu wanasema kwamba Tshisekedi anawashtaki mara na mara akisema kwamba wana majeshi yao kwenye ardhi ya Kongo, na hivyo sasa ndio wanataka wafanye.
Wanajipangaje sasa? Sasa
Na kitu ingine unaona Uganda,
Naam.
Uganda ni rafiki ya Kongo, lakini nafiki, rafiki nafiki,
Kivipi?
sio rafiki, sio rafiki mzuri.
Tueleweshe vizuri hapo.
Kupitia unaona wanasukuma majeshi yao ndani ya Kongo ili wapiganishe ADF, na ile ADF wanasaidiana na Wakongomani. Kitu ya pili, Uganda inasukuma majeshi yake kwenye M23 kusaidiana na M23. Ya tatu, nasikia ya kwamba Uganda ndiyo inataka kuingia ndani ya Kongo kwa kutengeneza barabara. Barabara zao, niliishi Uganda kwa muda mrefu, lakini sasa mbone barabara zao zilikuwa natengenezewa na Wachina. Uganda ina watu wenyewe wanajua kutengeneza barabara, wanawatosha wapi eh? Kwa kusema wakwe kutengeneza barabara za Kongo, na njoo vile Uganda itakuwa naingiza watu ya kukwea kuharibisha ndani ya Kongo majeshi yao, wakati wanaingia na magari zao kila kitu, wataingiza majeshi mpaka watapiganisha Kongo. Ile ndio sikutaki kabisa mimi.
Sasa unafikiri Kongo kwa nini wao wanaruhusu hayo yote? Kwa uchunguzi na utafiti wako, Kongo inachangia kupana udongo wake, wanachezea serikali ya Kongo inachezea siasa, inachezea wananchi au vipi?
Kuona yangu ninaona Kongo hii siasa ambayo wanacheza kusema Waganda ndio wakwe kutengeneza barabara kwa Kongo sio nzuri, hawana budi hata kidogo. Wa China ndio wanakuja kutengeneza barabara za kwao. Sasa watatengenezaje barabara za Kongo? Fasi ya milima wataitengeneza na mwana gani? Kama fasi ya kilalo kinaweza kutiliwa, batakitia na mwana gani? Na vya kwao vilishaga bashinda.
Kwa hiyo
Alafu sasa ninaona ya kwamba hiyo kabisa haistahili, hiyo haistahili kabisa.
Kumbe
ndio wakuwe kutengeneza zile barabara bila Uganda, sababu Uganda ni adui, ni adui. Uganda mimi naikamata sawa adui mimi.
Kama wewe ndo unaikamata kama adui, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijatangaza kwamba Uganda ni adui wake, maana kuna operesheni za pamoja zinazoendeshwa na jeshi la Uganda UPDF na lile la Kongo FARDC huko katika mikoa ya Ituri, Haut-Uele, hata katika mkoa wa Kivu Kaskazini kupambana na makundi ya ADF NALU, pia hata makundi ya CODECO. Sasa unaposema kwamba Uganda amekuwa adui wa Kongo, ni kwamba utakuwa umeenda nje kidogo ya sheria za Kongo.
Hapana, siende nje ya sheria. Sababu kwa nini sasa Uganda inasaidia M23
Hilo
mpaka leo ingali inasukuma majeshi ndani ya ardhi ya Kongo,
lakini serikali ya
kusaidia M23?
Kongo haijawahi kutangaza kwamba Uganda inasaidiana M23, inayotajwa ni Rwanda. Tuambie basi dondoo zilizopo hapo, Uganda wanasaidiaje M23?
Jeshi zote ambazo zinaingia ndani ya Kongo ni zinatokea ni Uganda na wengine wanatokea Rwanda, wanakutania fasi wanaita Bunagana. Ndio hivyo ndugu yangu,
Naam, ulifuata.
Bunagana ndio hizo habari mimi nazifuataga mzuri mzuri kabisa, sio bongo.
Naam. Ulisikia yaliyopita toka siku ya Jumapili, Jumatatu, hata jana Jumanne ya kufikia leo kati ya makundi ya M23 na VDP Wazalendo huko Kalembe na maeneo mengine. Hapo unatafunaje hili swala?
Ya wazalendo kabisa wanapiga vita vizuri sana, wana msimamo mzuri na washukuru sana kabisa.
Lakini unawashukuru wakati ambapo kuna mkataba ule wa Luanda unaosema kusitishwa kwa mapambano. Kwa nini wazalendo waendelee kupambana wakati ambapo CCLF ipo, serikali ikiwa inasema kwamba tufuate mikataba ya Luanda inayosimamiwa na João Lourenço.
Hii mikataba hailete solution ndugu yangu. Acha watoto wapiganie ardhi yao, sababu ni ya watate yao. Acha wapigane kabisa, ni ardhi yao.
Hivi kama
Hata vile na mimi ningekuwa pale, ni kama niko napigana,
kusaidia wazalendo.
Ndiyo kabisa.
Naam.
Wazalendo wana haki yao.
Naam. Kama tungekuunganisha hapa hivi tuseme kwamba Iyamba Lyetú TV tukuunganishe moja kwa moja na Felix Tshisekedi, tukuweke kwenye runinga pamoja na Paul Kagame, ushauri wako kwa Tshisekedi ungekuwa upi na kwa Kagame ungekuwa ushauri gani?
Ushauri, unaona Kagame tangu mbele aliunda chama ya CNDP, walianza pigana ndani ya Kongo. CNDP ikakuya kushindwa. Ya pili anaunda M23. M23 ikashindwa, ikakimbilia ni Rwanda, wengine wakakimbilia Uganda. Alafu tena wakarudi kupitia Kagame, anaongeza wapatia masilaha tena wanarudi na mpaka sasa Kagame mpaka hivi ni anadranger sana Kongo sana sana kabisa, na tena anakana kwamba 23 haiko batu yake na ni batu yake tangu mbele, anakana kwamba M23 haiko ya kwake na ni batu yake kabisa.
Naam.
Silaha nzito nzito wapiganaji wanazitosha wapi? Wanazinunua na nini? Nchi mbalimbali zinakuwa ndani mavita, banakuwa na maadui kwa kweli, lakini 23 mabomu zinaitosha wapi?
Bunduki za kupiga ndege wanazitosha wapi? Wanazinunua wapi? Kagame ndiye anawapatia.
Tabaro Rugimba, tunafika mwisho, neno lako la ziada?
Na inabidi ikiwa Rwanda inajitayarisha kwa kuendelea kupiga Kongo, presida yetu afanye namuna yote naye atafute babiana mingi aendelee. Ikiwa Rwanda itaendelea naye aendelee, abapige, aingie kwao. Kama vita iko ndani ya Kongo naye afikage kwake, asiogope aba wanaume bandere iko na baogopa ko nini?
Lakini
Apige vita, hakuna shida.
mikataba ya Luanda isemi hivyo, Tabaro Rugimba.
Mikataba ya Rwanda, mikataba vitu gani? Na biko napiga wengine wako na wanakamata nchi inaendelea vita zinaendelea na nyewe mnasimamisha vita, mko nasimamisha vita kwa vitu gani? Piga vita, mambo kwisha. Kama haumalize vita ya kwako, nani atakuwa kuimaliza? We mwenyewe. Mikataba inamalizaga, itamaliza vitu gani? Tangia balianzaga sasa kama bishagaisha. Apige vita, mambo ikwishe.
Ujumbe?
Mambo ya kubembeleza mwili wake bwana.
Ujumbe.
Mambo ya kubembeleza mwili wake. Kama mtaenda ndani ya mikataba lakini bapiganaji babachie kupigana baba yangu.
Leo unaongea na hasira sana bwana. Vipi, mbona hivyo hasira nyingi?
Unaona watu ya Bakongomani wanateseka sana ndugu yangu. Bamama wanakufa, badada wanakufa, bandugu wanakufa siku kwa siku kupitia Rwanda. Hii miaka 30 yote unahesabia ni mamilioni ngapi zenye zimeisha kufa ndani ya Kongo?
Wewe unahesabu milioni ya Wakongo wanaokufa, lakini Umoja wa Mataifa haujui hilo.
Wanajua basi kuko vita, kwenye kuko vita watu wanakosaka kukufa, ama kwenye tembo zinapigania utakutana mayani haikuanguka.
Wewe unafikiri Rwanda na Uganda wako wao wenyewe, hakuna madola makubwa makubwa yako nyuma yao, ndio maana vita vikwishi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Na kitu inatuma zaidi hii vita zinaendelea ndani ya Kongo, Rwanda inataka ndio machimbo. M23 inasema ya kwamba iko natetea wanaosema lugha yao ya Kinyarwanda. Halafu sasa kwa nini wanaingia na kuanza kuwaua watu ovyo? Bana watetea na njia gani? Na wako naua watu.
Naam, Tabaro, muda wetu unatutupa mashati kidogo hivi, labda agizo lako la mwisho wa kipindi hichi.
Agizo la kipindi hichi ndugu yangu ni kusema kwamba hawa watu wapiganishwe, wawaondoe kwa ardhi ya Kongo.
Watu gani?
Wa M23 wawapige siku kwa siku mpaka wawamalize ndani bila kutulia.
Naam. Tabaro Rugimba, tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV. Milango iko wazi kwa uchambuzi wa siasa na kuzungumzia mambo mengine kuhusu usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakushukuru sana na karibu wakati mwingine hapa.
Asante, asante.
Kila la heri kwako bwana.
Asante, Mungu akulinde.
Shukrani. Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na Afrika ya Kati na Mashariki, Bwana Tabaro Rugimba ambaye tulikuwa tukizungumza naye. Mimi ni Thompson Unji Batangalo William, tukutana tena hapo baadaye. Endelea kufuatilia matangazo ya Iyamba Lyetú TV muda Kwa muda tunakuletea mapya kutoka hapa Iyamba Lyetú TV, lakini ikiwa una matangazo yako ya kibiashara, matangazo ya kujulisha, kufahamisha, usisite kutuandikia, tutayapeperusha.